Gani kwenda kununua GSM pale.
Mwanangu na kweli leo nyama mwanangu, unaona chini mokas.
Umeona eh?
Hapa modo fulani, shati fulani amazing, kikoti cha kumwaga, bwana skafu yako hii, uderere derere umeng'aa kama ndo kutoa posa kaka.
Umeona? Ya. Ya. Bana huku juu ndo kama natoa Kipemba sasa, kumbe mimi Mzalamu.
Aiye? Nipishe kidogo.
Ah, nakwambia yote ya GS, nakwambia yote GSM.
Nipishe kidogo. Nipishe naongea na shemeji yako. Na kuachia mwanangu huyu hapo. Shemeji, mambo vipi?
Yote haya yote GSM.
Hongera kwa ushindi.
Unacheka, unafurahi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni hiyo Yanga yako.
Ushindi kwa Yanga jambo la kawaida tu. Ukipenda Yanga, Yanga starehe. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuongeza mke wa pili, lakini kwa mambo kama haya Yanga, hata mke wa pili sitaki. Na mabando yaendelee kupanda bei hivyo hivyo.
Performance hii unawaambia nini wana Yanga?
Mimi naamini performance iliyocheza Yanga ni performance nzuri, umenielewa eh? Wale wachezaji wote na wachezaji wa Yanga wamesajiliwa na Yanga, umenielewa? Na kila mchezaji anatakiwa apate nafasi, aitumikie nafasi yake. Umeona leo Yanga no Mayele, no Bangala, Diala yenyewe no, umenielewa? No nani yule Mamunyeto, Morrison, bwana hata Morrison tulimsahau sahau. Mamunyeto no, lakini Yanga amepata matokeo. Sisi so wale ukimtoa mchezaji mmoja Aziz Kinya kutoka benchi. Sisi sio wale ambao mchezaji mmoja tu akiumia za kulalamika. Sisi tuko hivyo. Leo mengi wachezaji wengine kabisa kupata matokeo, goli 3, pointi 3, ndio kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu.
Performance ya leo na michezo kadhaa iliyopita inatoa picha gani kuelekea mchezo wa shirikisho unaofuata dhidi ya Waarabu?
Ukisema mchezo wa leo na shirikisho ni michezo miwili tofauti. Hii leo ni ligi, shirikisho ni klabu bingwa. Umenielewa? Ni nani? Ni FA, umenielewa? Kwa hiyo leo hapa tumecheza sisi kama tumecheza katika ligi. Muhimu tupate pointi 3. Kesho tunaingia kesho kutwa kule tunaingia na gia nyingine, plani nyingine ambayo ni plani ya kimataifa. Hii hapa sisi tumeingia na plani ya ligi kama ligi, na kweli Mungu ajalie mpate pointi 3. Kesho kutwa sisi tunaingia na plani ya kimataifa na Mungu atajalia inshallah tutapata pointi 3, tutasonga mbele.
Hivi unavyoona Yanga wanavyocheza mechi zilizopita mpaka leo wanavyoconvert mabao katika eneo la mwisho, kuna namna yote Yanga wanamisi uwepo wa Faisali?
Hilo mimi siwezi kuongea sana kutoka hiyo, ni nyingine mahitaji yenyewe ya mabosi pamoja na kocha.
Wewe kama mshabiki unaonaje?
Mimi Faisali sijaona bado pengo ni Faisali, japokuwa ni Faisali ni mchezaji mzuri. Faisali sio mchezaji mbaya. Faisali ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye mwenye uelewa. Kweli Faisali tuna pengo nayo, lakini sio kivile la kawaida, ila yote kwa yote tunachia wenyewe viongozi ndio wanajua wao wenyewe ana umuhimu gani au ana umuhimu gani. Ila sisi kama sisi ngombe kitu moja.
Kwa
Shabiki kazi yake ni mbili tu. Shabiki anapenda furaha, shabiki hapendi huzuni. Ushanielewa? Sisi shabiki sasa kulikuwa tunapata furaha, Faisali tunamsahau. Ila kama shabiki tulikuwa tunapata furaha, tunafungwa kila siku. Tungesema pengo la Faisali nafanyaje? Tunaliona. Lakini kutoka na sisi tunapata furaha, pengo la Faisali maana tunasema tulioni. Lakini kiukweli pengo la Faisali linaonekana. Kuna kama kipindi cha kwanza, mipira ilikuwa inalea pale mbele. Faisali kama angekuwepo, angetia kidogo
kufanya mambo yake
fanya mambo yake, tunamjua yule mtoto. Ila yote kwa yote kazi namwachia kocha na viongozi, watakaa chini Faisali atamaliza.
kwa magumu wanapitia Yanga kwa miaka mingi.
Kwa magumu mimi sio, kwa magumu miaka minne kweli tumeshaona. Unajua sisi hasa sisi wa Afrika, sisi ni wepesi sana kukumbuka shida na wepesi sana kuisahau shida. Sisi magumu ya miaka minne sisi hapo tumeshasahau yote. Sasa hivi tunaangalia ya mbele. Yote kwa yote Mungu amjalie GSM engineer akae miaka 100, maisha mengine yaende.
Basi kila la heri kaka.
Shukrani ndugu yangu.